Kijiji cha Tsamas kilichopo wilayani Babati na tupo katika familia ya Mohamed Ali. Familia hii wanakabiliwa na changamoto ya mtoto wao kuumwa ugonjwa wa kisukari. Mtoto huyu yuko darasa la 6 na ana miaka 13 tu. Alibainika kuwa na ugonjwa huo tangu mwaka 2023.
Inachoma sindano ikiwa imepanda. Napima kwanza alafu ndo nachoma sindano. Ile mashine nasoma kwa mfano kama iko 10 na ngapi, kama iko 10 nachoma. Na mwisho ni kuanzia 8 ndo sichomi. Ikipanda juu mpaka kwenye 16, 18 ndo nachoma. Nikishachoma najisikia vizuri.
Nikampeleka hospitali, kaenda kwenye vipimo akapatikana na kisukari. Niambia ni kongosho zimefeli, kwa hiyo hazifanyi kazi, kwa hiyo sukari yake ni ya kupanda. Kwa hiyo akambadilishia dawa za sindano za kuchoma.
Alilazwa sana hospitali Mrara mkoani, na kweli niliteseka naye hasa, ndio maana unaona mazingira pia yamekuwa hivi. Kwa hiyo kikubwa naomba msaada wenu kama jinsi ulivyoona mazingira yangu, kwa sababu bila hayo mateso nisingekuwa naishi hali hii.
Haya ndiyo maisha ya mtoto Musa, kila siku kujichoma sindano asubuhi na jioni. Baada ya kujipima sukari kabla ya kujichoma sindano, haya ndiyo majibu yake. Naam, sukari ilionekana kuwa 30.1. Baba yake anasema hali ya maisha imekuwa ngumu.
Mazingira ninaishi hapa ni magumu kweli, na nilishindwa namna hata ya kujiendeleza, hata kujenga nimeshindwa kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa wa mtoto, na nimemaliza kila kitu, sina namna hata kidogo. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie.
Tumezungumza na mganga mfawidhi kutoka taasisi ya afya Manyara Star Polyclinic ili kujua sababu zinazopelekea ugonjwa huo kuwapata watoto.
Mojawapo ni kurithi, nikimaanisha kwamba mtoto anapokuwa na ndugu, mfano baba au mama au hata babu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kisukari, mtoto huyo anakuwa kwenye mazingira pia ya kupata ugonjwa wa kisukari. Sababu nyingine ni maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na baadhi ya virusi. Na kwa habari ya hayo maambukizi ya au magonjwa ya hao virusi, ni kwa sababu hao virusi wameonekana kwamba huwa wana uwezo wa kuichanganya kinga ya mwili wa mtoto na kusababisha hiyo kinga kuweza kupoteza ule ustahimilivu wake na kuanza kujishambulia au kuanza kushambulia baadhi ya viungo vya mtoto.
Hii ndio njia ambayo Musa anayoitumia kuhifadhia dawa zake kutokana na ukosefu wa jokofu. Helen Kawiche, Habari Weekend, Manyara.